سلام سلام، أسلم عليكم فردوا السلام. سلام عليكم عليكم سلام، أسلم عليكم فردوا السلام. سلام عليكم عليكم سلام، أسلم عليكم فردوا السلام.
Hivyo lazimika Allah mtukufu kuonekana kwake awe mwili, basi na awe mwili. Kakubali kabisa. Na hili linatuambia kwamba watu hawajui asiyokubaliana na utukufu wa Allah mtukufu, hawajui na yasiyokubaliana na ukamilifu wake Allah mtukufu. Kisha akaendelea kutubainishia kwamba yeye hajui lisilokubaliana na utukufu wa Allah mtukufu, akasema lakinnana na'lamu ilma al-yaqini, lakini sisi tunajua elimu ya yaqini, annahu la yumathilu ajsama al-makhluqina, kwamba yeye hatofanana na viwiliwili vya viumbe. Atakuwa mwili lakini mwili wake hautofanana na mwili wa viumbe. Haya, kazi hiyo. Kakubali kwamba ni mwili, atakuwa mwili, lakini mwili hautofanana na mwili wa viumbe tu. Kwani lianna Allah yaqulu, kwa sababu Allah mtukufu anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake chochote kile, wa huwa as-sami'ul basir. Sasa wewe hakuna mfano chochote, mbona ushamfananisha, ushampa mfano wa mwili tayari, ushamuingiza katika sifa ya mwili, unakubali. Kisha akaendelea kusema ala anna alqawla biljismi nafyan au ithbatan mimma ahdathahu almutakallimuna walaysa fil kitabi wa sunnati ithbatu wala nafyu, juu ya kwamba neno la kusema mwili kuthibitisha au kulikataa ni katika yale ambayo wameyazua wasemaji wa kiitikadi, hayamo katika kitabu wala sunna, kuthibitishwa kwake wala kukatalika kwake. Na hapa anathibitishia kwamba yeye hajui yale ambayo hayakubaliani na utukufu wa Allah mtukufu, hajui. Kwa hivyo tuzingatie ndugu zangu Waislamu, hawa watu upande wao hakuna tatizo Allah mtukufu kuwa ni mwili, kama tulivyoona anavyosema hapa, na katika vitabu vyao kuna mengi zaidi haya, lakini hapa ni kuwazindua tufahamu. Huyu kajipiga kitanzi kisha akakikubali kwamba kitanzi ni sahihi, kimempiga sawa sawa. Tunaendelea, tutakuja katika sehemu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe pamoja ndugu zangu. Tukija katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ndugu zetu hutujia na aya inayosema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale ambao watafanya mema, wale ambao walifanya mema, wale ambao waliboresha, basi watapata mazuri na ongezeko. Basi husema ongezeko amelifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kumuona Allah ndani ya pepo. Tena husema kwamba na hiyo ndio sababu kubwa zaidi katika pepo. Subhanallah. Sasa muumbaji Allah mtukufu ameshageuka akawa ni thawabu za watu wa peponi. Yaani kwa wao Allah mtukufu ni thawabu ya watu wa peponi. Ha? Eti. Haya, tuje sasa ndugu zangu Waislamu, tukija katika maudhui hii ni kwamba hiyo hadithi waliotegemea ni hadithi iliyopita kwa Hammad ibn Salama peke yake, hakuna mwingine. Na Hammad ibn Salama maarufu katika itikadi ya kumshabihisha Allah mtukufu, mpaka amepokea kwamba Allah mtukufu, Allah amehadithia kwamba Allah mtukufu yuko katika sura ya kijana barobaro mdogo asokuwa na ndevu. Imefikia hadi hiyo, na hadithi wamesahihisha wao huko kama alivyosahihisha Ibn Taymiyyah katika Bayan Talbis al-Jahmiya, na akasahihisha vile vile Albani, na akasahihisha vile vile Abu Ya'la al-Farra kwamba Allah mtukufu yuko katika sura ya kijana mdogo asokuwa na ndevu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajigongi kwenye maneno yake, na yeye ametuambia kama ilivyo katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari kwa nambari 7444, na akaipokea tena kwa nambari 4878, na akaipokea Imam Muslim kwa nambari 180, na akaipokea Tirmidhi kwa nambari 2528. Hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jannatani min fiddatin aniyatuhuma ma fihima, pepo mbili ni vya fedha vyombo vyake na vilivyomo ndani yake. Wa jannatani min dhahabin aniyatuhuma wa ma fihima, na pepo mbili ni vya dhahabu vyombo vyake na vilivyomo ndani yake. Wama baina alqaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa ridau lkibri ala wajhihi fi jannati adn, wala hakuna baina ya watu na kumuona Mola wao isipokuwa vazi la kibri, sifa ya kibri katika dhati yake ndani ya pepo ya Aden. Ina maana hadithi inatuambia kwamba Allah mtukufu haiwezekani kuonekana, na kilichozuia kuonekana Allah mtukufu ni utukufu wake. Na haya ndio aliyosema mshereheshaji wa hadithi hii katika Fathul Bari, Ibn Hajar Asqalani, akasema wa maana hadithi albabi, na maana ya hadithi ya mlango huu, anna muqtada izzati llahi wastighnaihi alla yarahu ahad, kwa mujibu wa utukufu wa Allah mtukufu na kujitosheleza kwake asionekane na yoyote. Sasa ikiwa hiyo ndio maana ya hadithi kwamba haiwezekani kuonekana Allah mtukufu na yoyote, ndio utukufu wake. Sasa si itakuwa kuthibitisha itikadi ya kuonekana Allah mtukufu ni kumtusi Allah mtukufu? Maana ni kuvunjia utukufu wake na kujitosheleza kwake. Haiwezekani kuonekana kwa mujibu wa utukufu wake na kujitosheleza kwake. Kwa maana hiyo utagundua ndugu yangu Muislamu kwamba itikadi ya kuonekana Allah mtukufu kiuhakika ni itikadi ya kumtusi Allah mtukufu. Na hiyo ndio alifanya huyo Ibn Hajar Asqalani mwenyewe, kwa sababu yeye ni katika wale wenye kuitakidi kwamba Mungu ataonekana siku ya Kiyama. Sasa kitanzi hichi alipokushajipiga nacho, alipokushajikikubali kwamba ni kitanzi sahihi, akafanya mpango wa kukivunja vunja. Sasa akamalizia katika kumtukana Allah mtukufu, akasema hivi: lakinna rahmatahu lilmu'minina, lakini rehma zake kwa waumini, iqtadat an yuriyahum wajhahu kamalan linni'ma, zimepelekea waonyeshe dhati yake ili kuikamilisha neema. Sikiliza, Fa idha zala almani'u, basi kizuizi kitakapoondoka kizuizi ni kipi? Utukufu wake na kujitosheleza kwake. Ina maana anakubali wazi wazi kwamba itaondoka, huo utukufu utaondoka na kujitosheleza utaondoka ili onekane. Ina maana Allah mtukufu kwa maana hiyo anabadilika. Na kuna ni bado utukufu isipokuwa upungufu. Tena akasema fa idha zala almani, kizuizi kitakapoondoka hicho, fa'ala ma'ahum khilafa muqtada alkibriya, atafanya nao kitu kinyume na inavyopelekea utukufu wake. Anakubali wazi wazi kwamba kuonekana Allah mtukufu ni jambo linalokwenda kinyume na utukufu wa Allah mtukufu. Sasa tukubali hilo. Hili neno baya sana Tujihadhari nalo ndugu zangu Waislamu, tujihadhari nalo. Itikadi ya kuonekana Allah mtukufu, itikadi ya kumtusi Allah mtukufu inapelekea hapo. Na hakuna dalili ya kuthibitisha hilo kwa sababu kishakataliwa kwenye Qur'ani tukufu kwa mujibu wa akili, na Mtume pia ameshakataa. Kwa hivyo tuzingatie sana katika hilo ndugu zangu Waislamu. Halafu la ajabu hawa hadithi yao ya kuonekana Allah mtukufu, Allah anabadilika badilika, manake Allah nakuwa mambo ya ajabu sana. Manake hii hadithi yatuambia wazi wazi kwamba si kweli, ni hadithi ya kutunga, hadithi ya kupanga. Na hadithi imo katika Bukhari na Muslim, imo katika Bukhari na Muslim. Amepokea Bukhari kwa nambari 6563, amepokea vile vile Muslim kwa nambari 182 na 183 pia amepokea. Na amepokea vile vile Bukhari kwa nambari 6573. Sasa sikilizeni hiyo hadithi, Manake wao hukwambia kwamba watu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, tutamuona Mola wetu? Mtume akamwambia, je, mnapinzana nyie, mnagombana katika kuliona jua? Akasema la. Akamuuliza, je, mnapinzana nyie katika kuona mwezi? Akasema hapana bwana. Kisha akamwambia, fa innakum tarawnahu yawma alqiyamati kadhalika, basi hakika nyie mtamuona siku ya kiyama hivyo hivyo. Hadithi ya Bukhari hiyo, nambari 6573. Hakika nyie mtamuona siku ya kiyama hivyo hivyo. Yajma'u Allahu an-nasa, Allah mtukufu atawakusanya watu. Fayaqulu, kisha atasema, man kana ya'budu shay'an falyattabi'uhu, aliyekuwa na kiabudu chochote kile basi akifuate hicho alichokuwa kikiabudu. Fayatba'u man kana ya'budu ash-shamsa, basi atafuata yule ambaye akiabudu jua. Wayatba'u man kana ya'budu al-qamara, na atafuata yule ambaye akiabudu mwezi. Wayatba'u man kana ya'budu at-tawaghita, na atafuata yule aliyekuwa akiabudu mataghuti. Watabqa hadhihi al-ummatu fiha munafiquha, na utabakia umma huu ndani yake kuna wanafiki wake. Mpaka wanafiki ndani, mpaka wanafiki watamuona Allah mtukufu kwa mujibu wa itikadi yao. Watu wa motoni watamuona Allah mtukufu fi darki al-asfali minan nari, watamuona moto, watamuona Allah mtukufu. Watu wa motoni watamuona Allah kwa mujibu wa itikadi yao. Fayatihim Allahu, atawajia Allah mtukufu fi ghairi surati allati ya'rifun, katika sura ambayo hawamjui. Atawajia si katika sura wanayomjua, atawajia katika sura nyingine, sio sura wanayomjua. Ina maana Mungu abadilika, ana sura zaidi ya moja, ana sura hajulikana kwa sura hiyo na ana sura hajulikani kwa sura hiyo. Fayatihim, atawajia Allah fi ghairi surati allati ya'rifun, katika isiyokuwa sura wanayomjua kwa sura hiyo. Fayaqulu, atasema ana rabbukum, mimi ndiye Mola wenu. Fayaquluna, na wao watasema na'udhu billahi minka hadha makanuna hatta yatiyana rabbuna fa idha atana rabbuna arafnahu. Watasema sisi tunajikinga na Allah mtukufu kutokana na wewe, wewe siye. Hadha makanuna hatta yatiyana rabbuna, hii ni sehemu yetu sisi, hatuondoki hapa mpaka tujie Mola wetu, wewe siye. Na akitujia basi sisi tutamjua. Allah kaja ndiye amewaendea, lakini si katika sura anayomjua, kajibadilisha, kabadilika badilika. Katika Bukhari hiyo kaambia bana, wewe si bana tena, sisi tunajikinga na Allah kutoka na wewe hasa, akitujia sisi tumjua hapa.
Fayaqulu, atasema ana rabb, fayatihim Allahu fi surati allati ya'rifun, basi atawajia Allah mtukufu tena katika sura ambayo wanamjua kwa sura hiyo. Fayaqulu, atasema ana rabbukum, mimi ndiye mola wenu. Fayaquluna anta rabbuna, wewe mola wetu. Fayatbaunahu, hapo watamfuata sasa. Mungu mbele wao nyuma, wanatoka katika jinsi ya jahannam. Kikosi cha jeshi, kikosi cha jeshi, Mungu mbele wao nyuma, wao ndio wa jinsi ya jahannam. Mungu mtu. Sasa sijui sasa pokea hadithi wao kwamba Allah mtukufu katika sura ya kijana asiyekuwa na ndevu, pengine amezeeka, amewajia katika sura ya uzee, wakasema hapana bwana, wewe siye bwana. Akaona kumbe hawanijui kwa sura yangu ya uzee, kwa hivyo subiri nijirejeshe katika ujana kidogo, yule wa kijana barobaro asiyekuwa na ndevu. Sasa mpokea huko katika hadithi ya Ikrima, wamepokea katika hadithi ya Ikrima, wamesahihisha. Wamesahihisha katika hadithi ya Ikrima, wamesahihisha katika hadithi ya Ikrima, wamesahihisha hadithi ya Ikrima wazi wazi huko. Kwa hivyo tujihadhar, ndiyo ndugu zangu, tujihadhar na itikadi yao hawa, tujihadhar. Hadithi ya Ikrima imesahihisha. Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Sheikh wa Uislamu wao huyu, amesema katika Bayan Talbisi al-Jahmiya juzuu ya 7 ukurasa 290, amesema kama fi alhadithi الصحيح المرفوع عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت ربي في صورة شاب أمرد له وفرة جعد قطط في روضة خضراء. Kama ilivyo katika hadithi sahihi iliyorufaishwa kutoka Mtume Muhammad sallam, kupitia kwa Qatada, kupitia kwa Ikrima, kupitia kwa Ibn Abbas, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, nimemuona Mola wangu katika sura ya kijana barobaro mdogo asiyekuwa na ndevu, ana nywele choko katika bustani kijani. Na hadithi yake sahihisha Albani vile vile katika kitabu, katika tahqiqi yake aloita Dhilal al-Junna fi takhrij sunna, ya kitabu Sunna cha Ibn Abi Asim, katika riwaya ya 440 akaisahihisha huko, akasema ni sahihi hadithi hii. Na Abu Ya'la tena usiseme huko kabisa, asiyekubaliwa ni Jahamia tu basi. Kwa hivyo Mungu kwa atabadilika siku ya Kiyama, katika hadithi yao ya kumuona Mungu siku ya Kiyama. Na katika riwaya ya Muslim asema wazi wazi atabadilika sasa. Manake katika hadithi ya Muslim imekuja fayaqulu ana rabbukum, ataambia mimi Mola wenu. Fayaquluna, na wao watasema na'udhu billahi minka, twajikinga na Allah kutokana na wewe. La nushriku billahi shay'an, hatumshirikishi Allah mtukufu na chingine chochote. Wewe siye bwana, wasema Mola wetu siye. Marataini au thalatha, watasema mara mbili au mara tatu, watasema maneno hayo. Hata inna ba'dahum la yakadu an yanqalib, mpaka itakuwa baadhi yao wanakaribia kubadilika bana. Ikiwa Mungu wenyewe ndio huyu, sasa tukubali tena huyu siye bwana. Ikiwa ndio huyu, huyu siye huyu, hatukubali sisi. Fayaqulu, basi atasema Allah atamwambia, hal bainakum wa bainahu ayatun fata'rifunahu biha, hivi baina yenu na baina yake kuna dalili, mnamjua kwa dalili hiyo nyie? Fayaquluna, atasema naam, ndio.
Fayukshafu an saqin, basi hapo utafunguliwa muundi. Muundi ni mguu, kuanzia gotini mpaka vifundoni chini utafunguliwa. Ati Mungu ana muundi kwao, sio? Kwa hivyo atafungua muundi wake. Fala yabqa man kana yasjudu lillahi min tilqai nafsihi illa adhina Allahu lahu bisujud, basi hatubaki yoyote alikuwa akimsujudia Allah mtukufu kwa ridhaa ya nafsi yake, isipokuwa atapewa ruhusa, atakubaliwa kumsujudia Allah mtukufu. Wala yabqa man kana yasjudu ittiqaan wa riyaan illa ja'ala Allahu dhahrahu tabaqatan wahida, na hatubaki yoyote alikuwa akimsujudia Allah mtukufu kwa kuogopea kufikiwa na shari au kwa kujionyesha, isipokuwa Allah mtukufu atajalia mgongo wake kitu kimoja, hakipindi, haupindi. Kullama arada an yasjuda kharra ala qafahu, kila kitaka kusujudu aangukia kichogoni kwake huko. Thumma yarfa'una ru'usahum, kisha watanyanyua vichwa vyao kutoka kwenye sujudu. Waqad tahawwala fi suratihi allati ra'u fiha awwala marra, wakinyanyua kashabadilika bwana, waqad tahawwala, kashabadilika katika sura yake ambayo alimuona mara ya mwanzo. Sasa sijui mara ya mwanzo ipi hiyo. Faqala, akasema ana rabbukum, mimi ndiye mola wenu. Fayaquluna anta rabbuna, wewe ndiye sasa bwana, wewe ndiye. Akatahawala, amebadilika, Mungu abadilika huyo, katika Sahihi Muslim. Kwa hivyo hizo ndo hadithi zao wao, hadithi za kubadilika, Mungu akubadilika, hadithi za kumtusi Allah mtukufu. Itikadi ya kumuona Allah mtukufu ni itikadi ya kumtusi Allah mtukufu, na ndio iliyomo katika hadithi zake. Hayo hapo. Mungu mwili, Mungu wa kubadilika badilika, Mungu hajulikani kwa mujibu wa riwaya zao. Atawajia katika sura bana, huyo si bana. Kwa hiyo tujihadhari sana ndugu zangu Waislamu na itikadi potofu, itikadi ya kuonekana Allah mtukufu, tujihadhari nayo sana. Na sisi imelazimu kuyasema haya kwa ajili ya kuwahadharisha ndugu zetu Waislamu. Na kufafanua yale yaliyomo katika vitabu na Qur'an inatosheleza. Fama dhalla man kana al-Qur'an dalilahu wama khaba man sira al-Qur'an yasiru, hatopotea yule ambaye Qur'an ndio kiongozi wake, na hatokhasirika yule ambaye atakwenda kwa mwendo wa Qur'ani. Ndio. Na alhamdulillah, al-Ibadiyya ahlul haqq wal istiqama, madhehebu haya yamehifadhika kwa kuhifadhika Qur'ani tukufu, yamehifadhika kwa kuhifadhika sunna sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamehifadhika vile vile ndugu zangu Waislamu, kwa sababu madhehebu ya Ibadhi ni madhehebu ambayo hayavunji haki ya chochote, kwa maana hayavunji haki ya akili. Kwa hivyo kwetu sisi haki haigongani na akili, haiwezekani jambo la haki likapingana na akili, haiwezekani. Kwa maana hiyo tunahtarim, tunaheshimu malazimisho ya akili katika yale ambayo yanalazimika kiakili tunayakubali, na yale ambayo hayawezekani kiakili pia tunayakataa. Na miongoni mwa hayo ni kutoonekana Allah mtukufu. Haiwezekani kiakili kuonekana Allah mtukufu, kama ilivyokuwa haiwezekani kisheria kuonekana Allah mtukufu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا تقبل منا صالح الأعمال وسددنا في جميع الأقوال والأفعال ووفقنا لمرضاتك يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.